Vyote viweke kwenye. Sija kusahau, nakumbuka, nitakujulisha tu, kuwa na utulivu.
Halo. Nipe kama dakika 10 hivi. Bwana mkubwa, unakunywa maji kiasi gani kwa siku?
Nafikiri lita 3.
Huna uhakika, unafikiri au una uhakika lita 3?
Nina uhakika tu ya zile mbili za asubuhi lita 1, jioni lita 1, hapo katikati ndo nakunywa, lakini huwa nacheza kwenye lita 1 au lita 1.5.
Sasa mimi ningeshauri, na sio kushauri, ningekuomba tulimalize hili angalau tuende kwenye lita 4, kwa sababu nimejaribu kutumia vipimo viwili, vyote vimekubaliana kama maambukizi yako chini kabisa ya kiwango, yako nasari yote.
Ndio.
Sasa ningeshauri tujitahidi tunywe maji ya kutosha. Hichi kiwango sio kiwango cha kutisha kwenye VVU, ni kiwango cha nasari, ndio kama mtu anaanza kupata maambukizi, na hivi vipimo ni imara.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kama vinatupa mtu yuko wiki, ningeomba tuende kwenye limit ya lita 4.
Ndio. Sawa.
Tusinywe kwa papara, lakini kidogo kidogo kidogo, kila kitu tupige hesabu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni tuwe tumepata lita 4.
Lita 4.
Halafu tuone itatusukuma kutoka hapa tulipo au nini tufanye. Lakini kwa hapo tulipo changamoto ni maji, kwa uelewa wangu mimi changamoto ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi tu kwenye mihangaiko, kama ni nyumbani, kama ni wapi, tusikose lita 4 neti kwa wiki moja. Ndio maana nilichukua kipimo kingine ambayo ni defensive sana kuthibitisha, bado na chenyewe kimekuja wiki. Kwa hiyo ningekusihi sana tujitahidi sana tunywe maji ili tutoke hapa tuendelee na mambo mengine.
Nitajitahidi sana. Nashukuru sana.